Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza maneno chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ndiyo surprise kubwa ambayo Young Africans wameiandaa kwa muda mrefu sana. Zimebaki siku 3 kuanzia leo mashabiki wa Young kushuhudia tamasha kubwa la kilele cha wiki ya mwananchi ambalo wanalitumia kutambulisha wachezaji wapya na wa zamani watakaowatumia msimu mpya. Kuna surprise kuu nne ambazo zimeandaliwa na Young Africans. Kuna mambo manne ya moto ambayo miongoni mwayo yatakuwa ni surprise kutokana na uongozi kutoweka wazi hadi hivi sasa. Yanga inaendelea kusajili ni baada ya kinara wa ufungaji Fiston Kalala Mayele kuondoka kwenda kujaribu changamoto nyingine nje ya timu hiyo. Mayele ameuzwa Pyramid ya Misri na uongozi wa timu hiyo upo kwenye mchakato wa kusaka mbadala wake, na inasemekana kuwa mbali na usajili eneo hilo pia wana mpango wa kusajili winga na kiungo. Young Africans hadi sasa imetambulisha wachezaji sita: kiungo Jonas Mkude, Nickson Kibabage, Gift Fred, Kouassi Attohoula na winga Maxi Mpia. Diala Aucho na Aziz Ki, kipa namba 1 wa Young Africans Djigui Diarra, viungo Khalid Aucho na Stephane Aziz Ki hawajarudi tangu walipopata mapumziko. Mastaa wanaanza kurejea kambini kuanzia siku ya leo kwa ajili ya kuwahi wiki ya mwananchi ambayo kilele chake ni Jumamosi kwa Young Africans kukipiga na Kaizer Chiefs. Ofisa habari wa Young Africans Ally Kamwe amezungumza kuwa wachezaji hao walichelewa kambini kwa ruhusa maalum na wataanza kurejea hivi leo. Walikuwa na ruhusa maalum, wataanza kurejea. Kila mchezaji ambaye ana mkataba na Young Africans ataonekana wiki ya mwananchi. Hakutakuwa na mchezaji ambaye hatakuwepo, hivyo mashabiki waondoe hofu. Baada ya kuondoka kwa kocha Nasreddine Nabi, Yanga imemtangaza Miguel Gamondi akitokea timu ya Ittihad Tanger ya Morocco. Kocha huyu mwenye uraia wa Argentina na Italy ana umri wa miaka 56. Mechi yake dhidi ya Kaizer Chiefs itawafanya wadau wa soka kutambua mbinu zake na mifumo gani atakuwa anatumia, japo itakuwa ni mapema sana kumjaji. Kocha huyo ambaye amekuja na wasaidizi wake siku hiyo ndiyo itatoa mwanga namna gani kikosi kitakuwa cha ushindani kabla ya kuvana na Azam FC kwenye ngao ya jamii. Young Africans pia imeachana na mastaa kama Bernard Morrison, Dickson Ambundo, Tuisila Kisinda, Abdalla Shaibu na Eric Johola, wakati ikitoa wawili tu wa kigeni, imeshusha vyuma vinne, hivyo inatarajia kupunguzwa wengine kutokana na idadi kuwa kubwa mno. Mbali na nyota wa kigeni, pia kuna nafasi kubwa ya kutoa wengine wazawa kwa mkopo ili kwenda kuboresha viwango vyao. Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza maneno chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ndiyo surprise kubwa ambayo Young Africans wameiandaa kwa muda mrefu sana. Zimebaki siku 3 kuanzia leo mashabiki wa Young kushuhudia tamasha kubwa la kilele cha wiki ya mwananchi ambalo wanalitumia kutambulisha wachezaji wapya na wa zamani watakaowatumia msimu mpya. Kuna surprise kuu nne ambazo zimeandaliwa na Young Africans. Kuna mambo manne ya moto ambayo miongoni mwayo yatakuwa ni surprise kutokana na uongozi kutoweka wazi hadi hivi sasa.
Yanga inaendelea kusajili ni baada ya kinara ufungaji Fiston Kalala Mayele kuondoka kwenda kujaribu changamoto nyingine nje ya timu hiyo. Mayele ameuzwa Pyramid ya Misri na uongozi wa timu hiyo upo kwenye mchakato wa kusaka mbadala wake, na inasemekana kuwa mbali na usajili eneo hilo pia wana mpango wa kusajili winga na kiungo. Young Africans hadi sasa imetambulisha wachezaji sita: kiungo Jonas Mkude, Nickson Kibabage, Gift Fred, Kouassi Attohoula na winga Maxi Mpia. Diarra, Aucho na Aziz Ki, kipa namba moja wa Young Africans Djigui Diarra, viungo Khalid Aucho na Stephane Aziz Ki hawajarudi tangu walipopata mapumziko. Mastaa wanaanza kurejea kambini kuanzia siku ya leo kwa ajili ya kuwahi wiki ya Mwananchi ambayo kilele chake ni Jumamosi kwa Young Africans kukipiga na Kaizer Chiefs. Ofisa habari wa Young Africans Ally Kamwe amezungumza kuwa wachezaji hao walichelewa kambini kwa ruhusa maalum na wataanza kurejea hivi leo. Walikuwa na ruhusa maalum, wataanza kurejea. Kila mchezaji ambaye ana mkataba na Young Africans ataonekana wiki ya Mwananchi. Hakutakuwa na mchezaji ambaye hatakuwepo, hivyo mashabiki waondoe hofu. Baada ya kuondoka kwa kocha Nasreddine Nabi, Yanga imemtangaza Miguel Gamondi akitokea timu ya Ittihad Tanger ya Morocco. Kocha huyu mwenye uraia wa Argentina na Italy ana umri wa miaka 56. Mechi yake dhidi ya Kaizer Chiefs itawafanya wadau wa soka kutambua mbinu zake na mifumo gani atakuwa anatumia, japo itakuwa ni mapema sana kumjaji. Kocha huyo ambaye amekuja na wasaidizi wake siku hiyo ndiyo itatoa mwanga namna gani kikosi kitakuwa cha ushindani kabla ya kuvana na Azam FC kwenye Ngao ya Jamii. Young Africans pia imeachana na mastaa kama Bernard Morrison, Dickson Ambundo, Tuisila Kisinda, Abdalla Shaibu na Eric Johora, wakati ikitoa wawili tu wa kigeni, imeshusha vyuma vinne, hivyo inatarajia kupunguzwa wengine kutokana na idadi kuwa kubwa mno. Mbali na nyota wa kigeni, pia kuna nafasi kubwa ya kutoa wengine wazawa kwa mkopo ili kwenda kuboresha viwango vyao. Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza maneno chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ndiyo surprise kubwa ambayo Young Africans wameiandaa kwa muda mrefu sana. Zimebaki siku 3 kuanzia leo, mashabiki wa Young kushuhudia tamasha kubwa la kilele cha wiki ya Mwananchi ambalo wanalitumia kutambulisha wachezaji wapya na wa zamani watakaowatumia msimu mpya. Kuna surprise kuu nne ambazo zimeandaliwa.